Bibi yangu anamuuliza nini? Ama huyo mtu wa EACC anataka nimpee bibi yangu? Akuja achukue. Kumbavu yeye. Hiyo mambo ya watu kufanya hiyo mambo ya kichini chini, na hiyo mambo it's being instigated by Mount Kenya leaders. Sio watu wa Rift Valley. Hapa viongozi hapa, kwa sababu kuna wengine wanajifanya vigogo hapa, wanajiita ati wao ndiye sijui Queen Cake kama Kingpin na maana ni nini. Hao ndio wamekaa wanapiga simu huko EACC. Na wengine hapa walikuwa na makesi ambayo haieleweki. Mtu ananiuliza ati 80 by 40. Watu walikuwa na kesi ya billions. Sijui bilioni 4 5. Wanaoshwa. Hiyo muosho, hiyo sewage yote ati inawekelewa Wa Iria. Rubbish. Hiyo mambo nimeionea habari sana. Na vile kunafanyika, nakwambia ukweli, wanajaribu kukata miguu kwa sababu hiyo uchaguzi iliyopita kupitia hiyo Chebukati walihakikisha kwamba sifiki mwisho. Sasa wanaanza mapema, wao wanajiosha huo muosho wa sewage, wanakuja wananipaka. Na hiyo ni njama ya viongozi wachache wa Central, mmoja kutoka Nyeri, watatu kutoka Murang'a, pengine sijui Kiambu sana, lakini pengine mmoja wawili. Nyandarua hakuna, Laikipia hakuna, Nakuru hakuna. Shida iko viongozi wa hapa kwetu Murang'a na mmoja pengine kutoka Nyeri. Wanajifanya hapa ati we are supposed to kneel before somebody. Mimi ni Mkikuyu ambaye ametoka Mukurwe wa Nyagathanga. Hao wengine wanajitaka MauMau. Mimi ni Mukurwe. Nasikia wakisema ati mimi ni mtoto wa MauMau. Mimi ni kijana wa Mukurwe wa Nyagathanga. Mahali baba na mama wa Kikuyu walizikwa. Mimi nimetoka hapo. Kwa hivyo hii kujiita MauMau, utakutana na jamaa mwingine ambaye anatoka kwa kaburi. Wewe unajiita MauMau. Ati ututishe hapa, mnapiga simu EACC ili ati mniondoe kwenye equation ya Central Kenya. Now I want to give them a warning. Wajaribu hivi. Na nimekwambia, nimewataja na wajua. Nyeri ni mmoja. Murang'a ni kama watatu. Kiambu sijui kabisa, lakini naona ni kama wawili. Laikipia naona hakuna. Nyandarua naona hakuna. Nakuru naona hakuna. Lakini kwa my neighbor shida inatoka hapo. Na mimi naongea ukweli. Kwa sababu wanafikiria tunang'ang'ania kingpin. Tu anang'ang'ania hiyo na mimi nitakuwa kingpin wa Mount Kenya. Na sibanduki. Nilisikia juzi watu wanasema ati by that first atakuwa amekomesha kila mtu. Na hiyo ndio sababu hiyo kitu ilikuwa imepelekwa jana. Nilisikia ati by that first atakuwa amekomesha kila mtu akamweka kwa basket. Mimi sitawekwa kwa basket. Kama kuna basket nakaa kwa basket ya William Ruto. Lakini si basket ya mwanaume hapa. Na ndio sababu hata hiyo mambo ya jana ililetwa rais akiwa nje. Ati paka akitoka panya hutawala. Panya ndiye alifanya hivyo. Mimi ni mtu ambaye amekaa kwa siasa na ninaona hiyo kamjadala paka akienda panya akafanya kamtawa ka kitu akafanya hivyo ati kunichafulia jina. Ile mambo ya zamani ambao walikuwa wanalia wanafanywa, na hasa wale ambao walilia sana ndio wanaongoza kufanya hiyo mambo. Mimi nataka kuambia watu wa Central Kenya, mimi nataka kuwa kiongozi wa Wakikuyu. Watoka wawili watatu, tutang'ang'ana. Na ningependa rais asiingilie vita ya hapa. Hapa tutatwangana hapa. Asiingilie vita ya hapa. Yeye tutamuunga mkono. Akae pale tutwangane hapa. Sisi ni vijana wa Gikuyu na Mumbi. Na watu wa Mount Kenya mwache kuwekwa uoga. Te mtu akipitia anaongea baya na nyinyi mnatoroka. Mkipata shida mnakuja kwangu. Mimi nimechapa hii county for 10 years. Na jamaa anataka kuniharibia jina ya ati ile kazi nilifanya. Hiyo mambo siichukulii kwa urahisi. Na nataka kupeana onyo. Na nimerudi kwa siasa. Na kuanzia January tunaanza taratibu ya Usawa Movement.
Na Usawa Movement ni kuongea ile mambo ambayo watu wetu hawaongei, na hiyo mambo inahusu jamii zetu, lakini kwa sababu watu wamepewa vyeo hawezi ongea. Mimi sina cheo, nitaongea hata nikipewa, nitaongea ukweli, kwa sababu mimi nina roho ya watu wangu, na siwezi fanya miaka 10 halafu binadamu akuja anza kuniharibia rekodi yangu ya miaka 10, akileta mambo ya ujinga na ya utoto, akimention my wife, anataka nimpatie bibi yangu, akuja achukue akitaka, kama ni plot akuja achukue apee bibi yake. Eh? Sisi sio watu wa kuwekwa baridi, na nataka kusema kuanzia January, nataka kutangaza leo, mimi niko kwa njia, na mimi siko kwa njia ya Raila, huyo ako njia yake, tulikuwa tunatafuta kura na yeye, wote wakafanya jama nisiingie kwa ndebe, lakini naweka mjadala. Mjadala wa kwanza, ardhi ya Del Monte. Wazungu hawezi kutulalia hiyo miaka yote, wamepewa ardhi miaka 100. Wakati huo tuna watu ambao hata mahali ya kulala hakuna hapa Murang'a. Hiyo ni ardhi ya babu zetu. Hiyo ardhi nimesema hiyo 40 by 80, wananiuliza ina 40 by 80 300,000. Kila mtu wa Murang'a anaweza pata 40 by 80 hapo yenye dhamana ya milioni kama 3. Hiyo shamba nasikia kuna watu wana renew, nasikia kuna watu wana njama ya kuigawanya. Hiyo shamba ni shamba ya babu. Hiyo shamba, mswada wa kugawia watu wa Murang'a, wananchi wa kawaida, nitausukuma kabisa. Na ndio hata naunga mkono yule jamaa ambaye anasimama Kandara. Baba yake alikuwa anapigania shamba PMG. Baba yake alikufa akipigania hiyo shamba kwa watu wa Murang'a. Yeye ndiye alikuwa the true son of Gikuyu and Mumbi. Huyo ndiye alikuwa MauMau wa ukweli, na kijana yake anasimama Kandara. Na hiyo ndio sababu moja pia napigwa, kwa sababu nimeweka mtu hapo na usawa kwa wote, hiyo jamaa wa kupigania haki ya ardhi ya watu wa Murang'a. Na nauliza watu wa Kandara wamchague huyo jamaa, tupiganie hii Del Monte, hii land, na hata tuende Kakuzi. Ukienda Rift Valley, ardhi zao wanazipigania. Na January napeleka mambo ya ardhi Geneva, hiyo shamba, land rights. January tunaenda Geneva, tuambiwe kama mzungu anaweza kuja atulalie miaka hiyo yote na alalie watoto wetu, alie watoto wa watoto wetu, na wapewe miaka mingine 100. Tutakufa, wao wengine wakufe wakikulia hiyo shamba. January tunaenda Geneva on the land rights question touching on Del Monte and the rights of the people of Murang'a on Del Monte land.